A'udhu billah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin bin Abdillah sallallahu alayhi wasallama wa man wala. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, leo watukufu watazamaji, tupo katika mwendelezo wa sihirul mahabba au tiwala. Tupo katika mwendelezo wa uchawi wa mahaba ama uchawi wa limbwata. Tupo katika mwendelezo wake. Jana tulifikia katika al-atharu al-aqsiyya li sihri al-mahabba, maanake zile dalili ama zile athari ambazo zinakuja kinyume kwa pale ambapo utafanywa uchawi wa limbwata. Mathalan, yeye huyu mwanamama aliyekusudia anakwenda kwenda kufanya huu uchawi, amekusudia aende kule akafanya ule uchawi moja kwa moja apate apendwe na mume wake, lakini inawezekana ikaja kinyume na vile ambavyo alivyokusudia. Akasema shekhe, ahyanan yanqalibu sihru bilaksi, mara nyingi inaweza ikageuka hii sihiri ama ukageuka huu uchawi ukaja bilaksi, ukaja kinyume kabisa. Fayakrahu zaujatahu, kwamba huyu mwanamme akaanza kumchukia huyu mkewe. Yeye alienda kule kwa mchawi kwenda kuroga ili apate apendwe, lakini unakuta kwamba huyu mganga ambaye kafanya huu uchawi ama huyu mchawi ambaye kasimama na huu uchawi kutengeneza, moja kwa moja alipotengeneza ni kwamba aliutengeneza katika hali ya kijahilia, maanake aliutengeneza hajui kuutengeneza. Kwa hiyo baada ya hapo natija ambayo inapatikana inakuja kwamba huu uchawi moja kwa moja katika kutengenezwa kwake umetengenezwa vibaya, na hapo sasa baada ya kupendwa mwanamama unakuta huyu mwanamama hapendwi tena na anaanza kuchukiwa na mume wake au na yule mwanamume ambaye kamfanyia ule uchawi. Lakini anasema ahyanan ta'malu zawj, mara nyingi anaweza akafanya uchawi huyu mwanamke lizaujiha, kwa mume wake, sihra muzdaraja, sihra murdawaja, anamtengenezea sihra muzdawaja, maanake anamtengenezea uchawi wa mchanganyiko, uchawi ambao wa mchanganyiko, bi an yakraha kulla nisa, kwamba amchukie kila mwanamke, wayuhibbuha, ampende yeye tu, wahdaha, peke yake, fayusabbibu dhalika, sasa huyu anakuwa anamsababishia kutokana na hilo karahiyata zauji li ummihi, anamsababishia kutokumpenda huyu mwanamme, manake hampendi hata mama yake wa akhawatihi, au dada zake, moja kwa moja unakuta kwamba mapenzi hayapo, wa ammatihi, ama shangazi zake, wa khalatihi, ama mama zake, tunasema mama zake wadogo, wa jamii dhawi rahimihi, na wanawake wote ambao wapo katika yani jamii dhawi rahimihi minan nisa, wanawake wote ambao wanatokana na yeye katika ukoo wake, anakuwa anawachukia. Kule alikwenda huyu mwanamama kisa na sababu yeye anataka apendwe, ila hapa sasa kenda kufanya haya mambo moja kwa moja. Katika mambo haya aliyoyafanya yeye kafanya moja kwa moja. Sasa baada ya kutokuwa kupendwa yeye, yani na kuchukiwa kwa watu wote ambao wako katika ukoo wa yule mwanamme ambaye amefanyiwa ule uchawi kwa upande wa wanawake. Lakini pia anasema ahyanan yanqalibu sihra almuzdawaj fayakrahu arrajul kulla nisa, mara nyingi inaweza ikachanganyika hii sihri, manake ikaja katika hali ya mchanganyiko. Fayakrahu arrajul kulla nisa, akawachukia huyu mwanamme akamchukia kila mwanamke, hata zaujata, mpaka huyo mke wake anaweza akamchukia, yani wale kwenda kumroga pia naye akamchukia. Sheikh anasema waqad alimtu bihal, na nilijua hili min hadha alqabih, kutokana na hali ambayo ilimkabili, hata zauja, kwamba huyu mwanamume karaha zaujatahu wa talaqaha, alimchukia huyu mke wake na akampa talaka kabisa. Ndo akasema kwamba katika kuchukiwa huko, fadhahabat azauja, moja kwa moja huyu mwanamke akaondoka ila saharati maratan ukhra, akaenda kwa yule mchawi mara nyingine, Liyafika laha hadha sihri, ili aiweke sawa ama afungue yani aweke sawa katika ule uchawi, maanake auweke sawa, maanake ulikuwa ushaka upande, kashaatwa, kashabwa talaka. Walakinaha fujiat, lakini alipofika kule alishtuka, bi anna sahira kad mata, kwamba yule mchawi aliyemwendea mara kwanza, mara pili alipofika ameshakufa. Alipofika ameshakufa. Ndo akasema wataalamu, waman hafara li akhihi hafratan waqa'an fiha, mchimba kisima, maana yake yule anayemchimbia kisima ndugu yake, basi ndani ya kisima huingia yeye mwenyewe. Mtihani mkubwa. Kaenda kumroga mume wake, lakini katika kumroga mume wake unakuta kwamba katika kumroga kwake inabidi yeye sasa apewe talaka. Anarudi kwa mganga kule, kufika mganga ameshakufa. Kwa hiyo shimo alilolichimba kumtilia ndugu yake, maanake lile shimo kumuingiza ndugu yake, kaingia yeye mwenyewe. Ni kwamba hapa inaonyesha kwamba hichi kitu hakifai, ni kitu kibaya sana, hakifai kabisa. Naam. Asbabu sihru lmahabba, sababu zinapelekea mpaka mtu akafanya uchawi wa mahaba ama uchawi wa limbwata. Sababu ya kwanza, nushubul khilafati baina zawjaini, ni mlipuko wa kutengana ama mlipuko wa ikhtilafu baina ya watu wawili, mke na mume, yaani ile hali ya kugombana gombana, mara huyu amwambia oh, sijui umefanya hichi umefanya hichi, yaani wanagombana bila ya sababu au wanagombana kutokana na ahwali mbalimbali ambazo zipo. Lakini sababu nyingine, tamau lmar'ati fi mali zawji, kuwa na tamaa mwanamke kutokana na mali za mume wake, khasatan in kana ghaniyan, mara nyingi atakapokuwa huyu mwanamume ni tajiri. Hapo ndio maana anakwenda kufanya nini? Anakwenda kumroga ili zile mali azipate yeye. Lakini sababu nyingine ambayo ni ya tatu, ihsasul mar'ati, kuhisi huyu mwanamke huyu kuhisi bi anna zawjaha, kwamba huyu mume wake sayatazawaju ukhra, ataoa mke mwingine. Kwa hiyo hapa kija kwa mke mwingine huyu, mi mambo yote atakuwa ataondoka, lakini kumbe haiko hivyo, sheria ipo. Allah amesema kwamba watu waoe, waanzie wawili, wakitoka wawili waje watatu, waje wanne, lakini pia ikiwa hakuna uadilifu basi aoe mmoja. Sasa wewe unakataa, unakataa kitu gani? Kitu gani kinachokufanya ukatae? Hapo tambua ya kwamba kama mtu atayafanya haya ni kwamba atamkera Allah tabaraka wa taala, na akimkera Allah tabaraka wa taala ataingia katika makosa makubwa, na atambue kwamba anaingia katika makosa ambayo Allah tabaraka wa taala ameyaandalia adhabu. Tayib. Naam, hapa kidogo tutaelezea sihru alhalali. Katika hiyo hiyo limbwata kuna sihru alhalali, yani kuna limbwata ambayo mtu anatakiwa aifanye mwanamama kwa uhalali kabisa, halali, maanake anafanya hakuna kosa lolote. Isikilize vizuri, hususan wewe mwanadada ambaye upo katika ndoa au unajiandaa kuingia kwenye ndoa. Isikilize nasaha hii, ambayo nasaha hii moja kwa moja utakapoichukua moja kwa moja itakusaidia. Hadhihi nasiha, hii ni nasaha ama hii ni nasaha uqaddimuha lilmar'ati almuslima, nazitanguliza kwa wanawake ambao au kwa mwanamke ambaye ni Muislamu. Wahiya annaha, na hii anatakiwa yeye an yumkinu an tashara zawjaha, kwamba yeye inawezekana kumfanyia mume wake hii sihri ama kumfanyia huu uchawi wa limbwata. Kivipi? Bima halla Allahu laha, kwa yale ambayo aliyohalalisha Allah tabaraka wa taala kwake yeye, bikathrati tazayuni watajammuli lahu, kuzidisha yani kuweka hali ya wingi wa kujipamba na kujirekebisha vizuri, kujitia mapambo vizuri kwa kumtilia nani, lakini mume wake. Fala taqaw ainahu minha ala qabihin, kwamba jicho lake lisije likakaa likatokezea katika hali mbaya mbaya mbaya. Wala yashumu minha, wala asije akasikia kutoka kwa huyo mke wake huyu mwanamme Illa atyaba rih, isipokuwa anasikia harufu mzuri. Wa bilibtisamati almushriqa, na tabasamu linalong'aa kabisa analiona kwa mke wake. Wa bilkalimati tayyiba, lakini pia apate maneno yaliyo mazuri. Wa husni alishra, lakini pia apate hali ya tangamano ambalo liko zuri sana. Walmuhafadhati ala mali zauji, lakini pia ahifadhi kutokana na mali za mume wake. Nini hiyo? Uchawi wa halali huo ambao ni walimbwata, usikilize vizuri. Wa riayati al-atfali, lakini pia huyu mwanamama atakiwa awalee watoto wake vizuri sana. Wa bilkalimati tayyiba wa husna alinayati bihim, lakini pia awe na hali ile ya tangamano moja moja kwa moja, manake katika hali ya kujisaidia katika ahwali mbalimbali za uzuri. Wa taatihi illa fi ma'siyati llah, na kumtii huyu mumeo isipokuwa pale ambapo ataleta hali za maasiya, manake atamwambia afanye mambo ambayo ni ya kumwasi Allah tabaraka wa taala. Hapo akimwambia hayo, basi atakiwa huyu asimtii. Lakini lau nadharna, lau kama tutaangalia ila mujtamaana alyawm, tutaangalia katika mkusanyiko wetu wa leo, lawajadna, tutakuta tanaqudan ajiban fi hadhihi al-umur, tutakuta ni kinyume kabisa, kinyume kabisa, na ni ajabu kubwa katika mambo haya. Kwa nini? Fatajidu almar'ata, utamkuta huyu mwanamke huyu tatazayanu ahsana zina, anajipamba pambo lililo zuri sana, manake anajipamba kwa maana ya kujipamba. Huyu mwanamke huyu anajipamba vipi? Watalbasu ladaiha min huliyi, na anavaa kutokana na heye moja kwa moja mapambo ambayo yaliyo mazuri. Watakhruju kaannaha fi yaumi zafifatiha, ama fi yaumi zafafiha, na huyu unamkuta kwamba anafanya nini? Anatoka moja kwa moja siku hiyo kama siku ambayo aliolewa usiku wake. Wa hadha idha kanat fi hafla, na hii mara nyingi ni pale ambapo itapokuwa katika hafla, maanake kuna hafla fulani, kuna shughuli fulani inafanyika sehemu, kuna kichimada, kichimpati, naam, au ziyadati liihda sadiqatiha, au kuna siku ambayo anakwenda kuzuru, anakwenda kumtembelea rafiki yake katika marafiki zake. Fa idha adat, atakaporudi ila baitiha, katika ile nyumba yake, ghasalat zinataha, anavua anakosha yale mapambo yake ambayo amejipamba, wa khalaat huliyatiha, na moja kwa moja ama huliyiha, na anavua yale tunasema yale mapambo yake, wa wadaathu makanahu, na anaweka sehemu yake, intidhara alhifla, intidhara lihiflati lukhra, anasubiri hafla nyingine ambayo itakuja, au ziyarati thania, au anasubiri kuzuru tena sehemu nyingine, manake kwenda kutembelea tena sehemu nyingine. Zaujuha miskin, mume wake ni maskini sana. Alladhi ishtara laha hadhihi thayaba, ambaye amenunua hizi nguo, wa tilka alhuliyi, na amenunua yale mapambo. Mahrumun min atamattu'i biha, kwamba huyu mumewe ni haramu kupata kustarehe naye kutokana na yale mapambo pamoja na zile nguo. Fala yaraha fi baiti, basi huyu mumewe haoni chochote katika ile nyumba yake, illa bil athiyabi alqadima, isipokuwa anaona nguo ambazo ni za zamani zamani, tokea nguo alizoanza kumuoa, tokea nguo ambazo labda akatoka nazo nyumbani huko. Watafuhu minha rahatun tabkhi walbasali wassaumi, na anachokisikia kwake yeye katika pua yake anasikia harufu mbaya, harufu ambayo ni ya jikoni pamoja na vitunguu maji na vitunguu saumu. Mtihani tuliokuwa nao. Walau aqlat almar'a, lau huyu mwanamke angelikuwa amezingatia na amekuwa na akili, la amilat, angalitambua anna zawjaha ahaqu hadhihi zina wa hadha tajammul, angetambua hayo basi anajua kwamba mume wangu mimi ana haki zaidi kutokana na haya mapambo pamoja na hii kujipamba. Fa idha kharaja zawjuk, fa idha kharaja zawjuki, atakapotoka sasa mume wake, manake hapo ndo analitambua hilo, atakapokuwa ametoka mume wake ila al-amal, katoka kwenda kwenye kazini, kaelekea kazini, fasari'i bi intihai Amali albaiti, basi anafanya upesi kumaliza kazi za nyumbani. Thumma ghsili, kisha anakoga. Watazayani, kisha anajipamba. Watajammalu, na moja kwa moja anajiweka vizuri. Wantidharihi, anamsubiri mume wake. Fa idha hadara min amalihi, mume anaporudi kutoka katika kazi yake, raa amamahu zawjatan jamila, anamkuta mbele yake kwamba ni mwanamke ambaye ni mzuri. Wa taaman muadda, na chakula kimeandaliwa vizuri. Wa baitan nadhifa, na anakuta nyumba masha Allah imewekwa vizuri, imesafishwa vizuri. Wayazdadu laki hubban wabiki tabassuma ama wabiki tamassuka. Hapa moja kwa moja mume anaanza kulizidisha kwake yeye hubba na anaanza kutulia, hana haja ya kutafuta kutafuta huku na huku kwenda kuangalia sijui nani, hakuna. Kwa sababu ni kwamba nini? Amefanya sihiri ambayo ni halali, sihiri ya limbwata ambayo ni halali. Ndugu yangu unaniangalia na unanisikiliza, hiyo sihiri ambayo nimezungumza ifanyie kazi. Usiende kwa waganga, usiende kwa washirikina, usiende kwa wachawi kwenda kumfanyia mume wako ama mtu ambaye umekusudia kumfanyia hilo jambo, kwa sababu ni jambo ambalo ni haram na halifai. Shughulikia hii ambayo nilikwambia na utaona matunda yake kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Mpaka hapa nisimame niseme wabillahi tawfiq, wallahu a'lam bissawab.